Yes, kijana, what is your name?
My name is Alikiba.
AliKiba. Bwana, yani tangu uanze kukuja kwa hiyo hospitali bado hujapona.
Bado sijapona.
Kama hujapona, si uende hospitali nyingine.
Nimezunguka kote, amepima majibu hakuna.
Hospitali gani hizo?
Hospitali yo za dunia nzima.
Sasa we ukiendaga huko wanakuambia uko na ugonjwa gani?
Kote amepima majibu hakuna. Ugonjwa sina.
Hauna ugonjwa? Ama uko na pressure?
Pressure sina.
Homa.
Tangoma sina.
Zile dawa zako za HIV unachukuanga kweli?
Kama chakula lazima nile.
Oh, kama unachukua hiyo ni sawa. Sukuma maisha, sukuma maisha. Na sasa leo umekuja hapa tukufanyie nini? Nini mbaya?
Kichwa kinauma.
Oh, unaumwa kichwa. That is where now the problem is. Because that is what is called organ malfunction. Kichwa haifai kuuma. It is supposed to think. That simply means kichwa imechukua kazi ya mdomo. Juu mdomo ndio inafaa kuuma. Na I know the reason why. Luos do say ni teko muodo nyoyo en bedo gi wich maduong'. Yani the mechanism of chewing mogitheri is having a big head. And I think we unapendaga sana githeri. That is why your head has chosen iume hiyo githeri. Juu hiyo kwanza hiyo kichwa yako inakaa nini?
Hiyo kichwa yake inakaa kama sijui kama mafi ya asubuhi.
Inakaa mafi ya asubuhi if that is how mafi ya asubuhi looks like. So unataka aje?
Oh, paswa kichwa.
Oh, tukupasue kichwa. Dr. Kimbikimbi. Hiyo ni kazi yako.
Na hii kichwa nataka kufanyia kitu inaitwa panel tape tape.
Fanyia hiyo panel tape tape because that is organ malfunction. His head must know the work he should do. Yes, next. Kijana, shida ni nini?
Naumwa.
Unaumwa kwa nini?
Nina maradhi.
Uko na maradhi. So go to room 19 kwanza upewe quinine ukunywe.
Nimechoka kunywa quinine.
Utaki quinine kijana? Unajua hapa ni wapi?
Ni hospitalini.
Hapa ni hospitalini. So anything that the doctor tell you is right. Unafaa kutia yale ambayo daktari anakuambia. Dr. Jimmy, unafanya nini sasa?
Napima mikojo.
Bado unapima mikojo? Huyo ni mtu wa bilharzia. Malizana na yeye alafu nini utibu huyu. Huyu anaumwa na kichwa, ako na maradhi. Next kijana. Unaitwa nani?
Baba Tifa manite baba ni lani.
Kijana, be serious or else I will kick you out. Nitakukanyaga kama tinga tinga za kupalilia.
Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani.
Eti nani ashikwe na polisi?
Nani haswa unafikiri kama sio wewe?
No, polisi hawezi nishika bwana. Anishike how? Remember I'm a doctor. Kijana, can you come here? You tell me how you feel. Haraka haraka. Kijana, nimesema usonge hapa ufanye nini?
Nikueleze how I feel.
Yeah, and why do you want to waste my time as others are in the line waiting? How do you feel?
Ni pressure kizunguzungu.
Pressure kizunguzungu. Yaani tangu, Yaani na bado una nini? Unatembea tembea. Hiyo mguu yako haijapona.
Maumivu yangu yajapata dawa.
Leo utaenda lab. Hiyo kitu ioshwe na ichomwe na spirit ndio ikauke.
Sinichomeka kidonda na spiriti, mimi taumia.
Kijana, unajua hapa ni wapi?
Ni hospitali wakati kwako napona.
Hapa ni hospitalini and the doctor is allowed to touch everywhere. Nimekubaliwa kushika mahali popote ndio nijue una nini, unaumia wapi. Kama utaki doctor akushike, sasa wewe unataka aje?
Unipatie panado.
Panadol tutakupatia tu after tumekuumiza. Panadol, kazi ya Panadol Is a pen river, I don't know. Panadol ni painkiller. Unapatiwa tu after umeumizwa. Unauma wapi?
Hapo hapo uliposhika.
Oh, hapa.
Umenishika pabaya.
Aya. Eti nini?
Utaniumiza.
So we utakaa huko kwa bench uningoje. Utakaa hapo kwa bench ufanye nini?
Nasubiri tiba yako.
Usubiri tiba yangu. Ehe, next kijana. Nini mbaya?
Nguvu zinaniisha, siwezi hata kusimama.
Sasa wewe unataka ukuwe na nguvu ufanye nini? Wewe utarudi nyuma. Yes, next kijana, uko na shida gani?
Moyo umetoboka, inauma figo.
Hey, sasa mwingine anaumwa na kichwa, wewe unaumwa na figo. That is organ malfunction. Mfuate lab 29. Mtapatana na Dr. Kimbikimbi hapo. Yes, next kijana.
Napumua kwa mipira.
Ehe, yes, next kijana, uko na shida gani?
Ugonjwa kutetemeka.
Ehe, ugonjwa wa kutetemeka. Hiyo ni ugonjwa gani?
Ama kwashiorkor.
Hiyo ni kwashiorkor. Ehe, sasa hiyo utaoga na maji baridi.
Maji ya baridi siyawezi.
Huwezi oga na maji baridi. Hiyo ni shauri yako. Na mwanzoni ushachukua dawa gani?
Mwarobaini.
Oh, 40. Nyinyi ndio mnaamini kwa waganga, si ndio? So, nurse ako wapi?
Nesi katuma majibu, kaleta kipimo.
Oh. Sasa unatumia mwarobaini kama nani?
Mimi daktari.
Kama we ni daktari, si ungejitibu huko nyumbani badala ya kukuja hapa? So wewe utapatiwa nini? Utadungwa dawa na utapewa pia dawa ya kunini?
Nakunywa vidonge.
Ya. Alafu hiyo atakuwa anachukua ngapi ngapi?
Asubuhi, mchana mpaka jioni.
Asubuhi, mchana mpaka jioni. I think umesikia hiyo prescription.
Dozi imeniingia.
Good. So utaona venye unafanya. Eh? Na huyu ni nani anapiga nini kwa ward? Anapiga kelele kwa ward. Acha nimzime.
Kesi ya madokta siwahusishi mane.
Have mercy upon us.